Kila mtu anajua kwamba asilimia kubwa ya wajasiriamali ni wanawake. Na hii inaendelea pia kusisitizwa sana na Mheshimiwa Rais katika kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wetu. Sisi kitakwimu ndani ya BRELA tunaona kabisa kwamba wanawake wako vizuri, it's either wako katika shareholding kwa maana ya hisa ama katika ile wanasema nini physical operations za ndani ya kampuni. Kwa hiyo wanawake wako vizuri, na sisi tuendelee tu kuwasisitiza kama BRELA kwamba hizi shughuli zao wanazozifanya mtaani ni vyema sana. Wanawake wapo wafanyabiashara wengi mno, lakini changamoto walionao ni namna ya kurasimisha zile biashara zao. Sasa serikali kupitia Mheshimiwa Rais imetengeneza mazingira. Sasa hivi katika kila halmashauri imeanzishwa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Sasa wale ndio sisi tutakao tunawategemea katika kutengeneza takwimu na kuwawezesha wajasiriamali, whether ni akina mama ama akina baba. Sasa kutakuwa na eneo moja ambalo tutakuwa tunapata hizi takwimu. Tofauti na zamani, maafisa biashara walikuwa wanatumika kama wakusanya mapato tu. Na nashukuru Mheshimiwa Waziri anaitisha kikao pamoja na maafisa biashara wote wa nchi nzima ikishirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, ambao tutakutana katika eneo whether Arusha au Morogoro, tutakutana na maafisa biashara wote nchi nzima. Lengo ni kuweka mikakati, na kwa vile idara hii ni mpya na maafisa biashara wengi hawajaielewa vizuri, kwa hiyo Mheshimiwa Waziri atatoa pale mwelekeo wa nchi na namna ya kutimiza ndoto za Mheshimiwa Rais.
Hili fungu ambalo umeliona hapa ni fungu la chini kabisa ambalo limekuwa likiogopa kuingia benki, likiogopa kuingia TRA, likiogopa kuingia BRELA. Labda wito wako wa kufungua milango ya ofisi yako wazi ili kuweza kuwakaribisha ukoje?
Milango ndani ya ofisi yetu. Ndio maana katika kila banda ambalo nimekagua leo hii nimewaeleza kwamba hamwezi mkaendelea kila mwaka tunakuja sura zile zile, watu wale wale wako pale pale. Nawaambia sasa inabidi mjiongeze. Na sisi BRELA tumekuwa tukitoa elimu sana. Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba wajasiriamali wengi wanaona wakirasimisha biashara zao ndio wakati huo huo watakuja kukutana na vyombo vile kama TRA na nini, na hatuna sababu ya kuogopa TRA. Ni swala la uelewa tu, lipa kodi ili uletewe maendeleo.
Maswali mengi. Asante, naitwa Lulu Yasin, ni mkurugenzi mtendaji wa Women TAPO. Women TAPO ni taasisi inayojihusisha na wamama wa masokoni. Sisi ni wamama wa masokoni, tunawapa elimu wamama wa masokoni jinsi ya kwenye mambo ya rushwa ya ngono, kwenye mambo ya kuzitambua haki za ardhi, kwenye mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, tunawaelimisha kwenye mambo ya elimu ya utunzaji wa fedha na jinsi gani ya kujikwamua kiuchumi na kujaribu hatuwezi kusema kuondoa kabisa, lakini kupunguza yale mikopo ya umiza, tunaita mikopo umiza, kwa sababu hawa mama wajasiriamali, I mean wamama wa masokoni ni wamama wanaofanya biashara sana, lakini mara nyingi elimu nyingi zinakuwa zinawapita, haziko karibu nao. Kwa hiyo tumejaribu kuwasogezea elimu hizi karibu yao ili waweze kuelimika zaidi.
Kwa majina naitwa Helbert Swai, ni meneja mkuu Vertex Group Experts. Sisi kama wadau wa afya tunayo furaha sana kushiriki na Women TACO. Tunayo furaha sana kushirikiana na Women TACO pamoja na wadau wengine wa afya katika kusherehekea siku hii ya wanawake duniani. Siku hii ya wanawake duniani ambayo imeandaliwa na TACO pamoja na wadhamini wengine, sisi kama wahusika wa afya ama wadau wa afya tumekuja ili kuungana nao tukielewa kwamba afya ni eneo muhimu sana kwa kila mwanamke, na mwanamke kama nguzo pia ya jamii, tunatamani kuhakikisha kwamba afya zao ni imara. Kwa hiyo sisi tumekuja tukiungana na wengine ambao tumeorganize leo, kutakuwa kuna check up mbalimbali za afya pamoja na wakiwa wanasherehekea siku yao, basi tunajali pia na afya yao, wao waweze kufanya vipimo vyote kwa bure kwa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Maria Matembo, ni mfanyabiashara wa Tabata. Tunashukuru kwa ajili ya siku hii ya wanawake kwa maana inatufanya tukumbuke thamani yetu katika jamii kama wanawake.
Pia tunapenda kuwashukuru sana Tabata Women TAPO kwa maana imetufanya wafanyabiashara wadogo kutusaidia kutoka katika ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Kwa maana tunakuwa na semina za kila mwezi ambazo tunaletewa walimu ambao wanaweza wakatufundisha jinsi ya kuweka fedha zetu, lakini pia jinsi ya kutafuta masoko. Kwa hiyo Women TAPO imetusaidia sana. Mimi kama mfanyabiashara imenisaidia kwa maana biashara yangu imepiga hatua toka nijiunge na Women TAPO. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa elimu ambayo wanatupatia. Tunashukuru sana kwa ajili ya elimu ya kujitambua, kutambua haki zetu katika biashara, kutambua jinsi ya kuweka fedha zetu, uwekezaji. Kwa hiyo imetuvusha na imetutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine.